Kama utawala umezidi katika eneo hili, mashabiki wa Young Africans wamejimimina kweli kweli, na si kingine bali ni fainali kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambayo imewafanya kufikia sehemu inayoendana na hadhi yao. Last born wa Young Africans Official Kevo, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Nimefurahi kuonana na wewe maana tumbo limeunguruma kweli kweli siku ya leo, na wewe kufikia sehemu yenye hadhi kama hii inaashiria kwamba leo kijana wako ninaenda kupata full dose ya kuku choma.
Ya, maisha ni mafupi, unatakiwa ule nyama unyamaze. Na mimi nafurahi kukutana na wewe hapa, ulikuja kwenye shughuli zako za press lakini mwisho wa siku umekutana na mimi, bata zinaendelea.
E bwana, burudani ya Young Africans kwa kiasi gani? Hauchoki kuona hivyo unasafiri? Maana upo hapa takriban almost Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, 5 days consecutive Tanga.
Ya, ndo kwanza ligi inarejea, mashindano ndo yanarejea. Kila mtu anajua tulikuwa tuko pre-season. Watu wengi tumetamani kuona Yanga wakiwa kiwanjani wanacheza. Ndo unavyosikia tena ngao ya jamii kuna mechi zinachezwa Tanga, unaenda kucheza fainali dhidi ya mtani wako, unakaaje Dar es Salaam, unaacha kuja kushuhudia timu yako. Kwa hiyo mimi nilivyosikia tu Yanga, Simba, Singida, Azam watakuwepo Tanga kwa ajili ya mashindano ya ngao ya jamii, nikajicommit kwanza, nikasema hapa sasa hizi nitafute kwanza pesa ya kujiandaa na mashindano hayo. Na inshallah Mungu akasaidia pale, mambo mengine yakaenda vizuri, nikafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Tanga unaponiona.
Wengi wanasema fainali imetengenezwa. Ukweli wowote katika hilo?
Imetengenezwa kwenye mazingira gani? Kwenye mazingira ya mechi, mechi ya Yanga na Azam.
Mazingira ya mechi Simba dhidi ya Singida Fountain Gate.
Sasa sisi kama Yanga Afrika, benchi zima la Yanga, mashabiki wa Yanga, mentality yetu ilikuwa ni kwenda fainali. Yoyote anayekuja fainali tunampokea. Kwa hiyo haiwezi kawa ni mbaazi kosa maua usingizia jua kwa sababu eti Simba ametengenezewa mazingira ya kuja fainali kwamba ndio tuanze.
Lakini wengi walionekana wakiogopa kidogo baada ya kuona Simba amefuzu kucheza na nyinyi.
Hapana, kwa shabiki wa Yanga, kwa Yanga ile tunayoiona Vic Town, kwa Yanga tulioiona wiki ile ya kilele cha Mwananchi, sio Yanga kuiogopa timu ambayo tena tulioiona jana pale Mkwakwani dhidi ya Singida Big Stars, wanapigiwa mpira mkubwa na Singida mpaka unajiuliza, hawa ndio walikuwa na jinadi wiki nzima ile Simba Day kwamba wana kikosi kizito cha namna hii. Alafu wanakuja kuchezewa mpira na kina Kevin Kijiri ambaye obvious ni wachezaji ambao unaweza ukasema ni wachezaji ambao wanamalizia career yao ya mpira Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo ya kawaida ambayo tunaweza tukaimudu kushinda hata Singida wangekuja finali. Wangeweza kutusumbua kwa sababu bado wana damu changa kama kina ya Mbegu na wanacheza mpira mkubwa. Lakini kama Simba ile tulioiona jana pale, finali ni mechi nyepesi ambayo tunaenda kupata magoli kuanzia mawili mpaka matatu.
Inasemekana wachezaji wote waliokosekana katika mchezo wa kwanza kati ya Azam FC na Young Africans huenda wakawepo katika fainali. Kipi hasa kimekufurahisha katika habari hiyo ya kuona kama mtu kama Hafiz Konkoni, Pacome Zouzoua, akiwepo pia pale Jesus Ducapel Moloko miongoni mwa wachezaji ama Gift Fred?
Sasa katika kitu ambacho nilikuwa na dream kabisa kukiona kwenye final ni kuona wachezaji wanarejea ndani ya kikosi. Kama unakumbuka kwenye mchezo ule wa nusu finali dhidi ya Azam FC, tulikuwa tuna create chance nyingi, kina Max wanaweka chance nyingi, lakini yule clinical finisher tulikuwa tunamkosa. Na nilivyomwangalia Hafiz Konkoni kwenye YouTube clips na kwenye mechi kadhaa alizocheza nilivyomfuatilia, ni aina ya striker ambaye zile chance tulikuwa tunazipata anaweza kuziconvert. Kwa sababu gani? Anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia, kitu ambacho Fiston mara nyingi alikuwa akipata chance 5 mpaka 6 anafunga magoli mawili. Lakini mtu kama Hafiz akipata chance 3 anafunga magoli mawili. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafurahi kusikia na amerejea kwenye kikosi na atakuwepo kwenye mchezo wa finali. The same to Freddy, the same to Zouzoua. Unajua huyu mchezaji ni mchezaji ambaye watu wengi bado hawajanufaika kumuona kwenye wiki ya Mwananchi pale ya kucheza, lakini mimi nilipata bahati ya kwenda Vic Town siku mbili, nilivyoona wachezaji wa Yanga wana train, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Na naamini ambapo siku ambayo atapewa nafasi na mwalimu Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Yanga Afrika uwanjani kukiwa na mashabiki, zile stories za Max Nzengeli mpia wanayemuona ni kama Messi kwenye kikosi cha Yanga zinaenda kufutika baada ya kiungo huyu atapoingia kwenye kikosi cha Yanga. Anacheza mpira mkubwa sana yani. Max mwenyewe nishai kusikia sehemu anamsifia. Sasa Max tunaomuona ni bora, anamsifia yule Zouzoua Pacome. Sasa atakuwa na balaa gani? Kwa hiyo acha tumuone kama ataingia kwenye kikosi kwenye mchezo wa finali, ataonyesha kitu kipaji alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kama Nabi ameshasaulika katika vichwa vya mashabiki wa Young Africans kutokana na mpira ambao Gamondi anaosimamia kwa upande wa Young Africans. Mpira unatembea pasi kwa pasi mpaka goli kufungwa.
Ya, tuko kwenye era nyingine, era za Nabi zilishakuwa za Nabi. Sasa umeona juzi kwenye documentary Nabi alikuwa era yake tunaisimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hizi tunaenda kwenye era nyingine ambayo Nabi hayupo, tunaenda na Mwalimu Gamondi, soka la Kiargentina. Kwa Sababu gani? Nabi tunaweza tusimkumbuke kwa sababu gani? Tuko na kocha ambaye yuko na standard zile zile. Tushamzoea coach Nabi ni kocha ambaye anaamini kutengeneza goli lazima kuwe na transition pass, itoke kwa mlinda mlango Diarra, itoke kwa Khalid Aucho, ipitie kwa kina Jezidi Kapel Moloko, ndipo ifike kwa kina striker kama kina Kalala na kina Mzize. Lakini huyu kocha wetu ni kocha ambaye anaweza akatumia pass tatu tu kutoka kwa goalkeeper na goli likafungwa. Sasa juzi ulikuwa unamuona mpira unatoka kwa Diarra unaenda kwa Yao, Yao unaenda kwa Max Nzengeli, yuko kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaamini mpira wa speed sana, hahitaji pasi nyingi, ila anahitaji pasi za haraka haraka zenye efficiency, zenye uhakika wa kufika kwa mchezaji A kwenda kwa mchezaji C au kwenda kwa mchezaji B na goli kupatikana. Kwa hiyo ni kocha ambaye ataenda kutupatia Yanga Afrika magoli mengi kwa sababu ni soka lake la kasi. Ni jambo tu la muda. Kwenye mechi mbili ashaonyesha ni kocha wa design gani. Angalia ile mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs juzi imecheza na Mamelodi Sundowns, amefungwa goli 2-1. Ukiona timu kama Kaizer Chiefs inaweza kumfunga Mamelodi wenye walinzi wanaotisha Afrika, alafu alicheza dhidi ya Yanga Afrika akashindwa kuweka mpira kwenye nyavu za Yanga, ujue Yanga ni jinsi gani iko kwenye standard za hali ya juu. Angalia the same to the substitution. Tumekuwa tukimuimba kocha Nabi kama mfalme wa substitution kwenye soka la Tanzania. Lakini kocha Miguel Gamondi juzi amefanya substitution mbili. Ameingia Clement Mzize na ameingia na Stephane Aziz Ki. Na wote wamekuja kuipa timu matokeo. Ukiacha magoli walioyafunga, angalia zile attempt alizokuwa anafanya Clement Mzize zinakula besela, nyingine kipa anatoa. The same to Aziz Ki alikuwa anajaribu kupiga mashuti mengine anaenda on target, kipa anasave. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua kuwatumia wachezaji wa akiba pale kwenye benchi lake kwenye mechi husika.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Let's fly together. Bwana, let's fly together pamoja na Manara TV Worldwide Tour. Tunaenda kila mkoa, tunaenda kila nchi, tunaenda kila bara kuhakikisha kwamba burudani zote ambazo umezikosa sehemu zingine huko, basi kupitia Manara TV unaenda kuzipata. Pengine na sisi tunaweza tukawa tumesahau, lakini unalo jukumu ewe mfuatiliaji wetu. Shusha komenti yako, kitu gani hasa ambacho ungetamani kukijua, kama ni umis, kama ni mpira, kama ni bondia, kama ni siasa, kupitia Manara TV, basi sisi tutaruka nacho, maana UK yote tutaitawala, Amerika yote tutaitawala, na hiyo Dubai je, Manara TV tutakuwa huko. Bwana, mimi ni Pablo Almas, nilikuwa na official Kevo, last born wa Young Africans, nyuma ya kamera si mwingine direct Giant Ali Hanya anayenifanya ninang'aa, lakini sura inakataa. Bye bye.